Kuna baadhi ya shule sasa hivi walimu wanapogoma hivi na ni muhula wa mtihani, kuna mtu ambaye ataumia. Mtu ambaye tunazungumzia hapa ni nani? Ni mwanafunzi. Na mwanafunzi kuumia inamaanisha kwamba mtihani unaenda kufanywa ni mtihani ya kitaifa. Hasa tunazungumzia wanafunzi wa shule ya upili, KCSE, wanaenda kufanya siku chache zijazo, ni chini ya siku, kwa kweli siku 60, ikiwa sijakosea. Sasa ni vizuri wakati mwingine kuna shule ambazo walimu tayari washamaliza mtaala, silabasi tayari washamaliza. Kwa hivyo ni marudio tu. Kwa hivyo ninachosema ni kipi? Kwamba mara nyingi tunapokuwa tunajiandaa katika haya masuala ya kufunza, ni maoni yangu na ni mtazamo wangu pia ya kwamba tufanyeje, tujitayarishe, tuwafunze wanafunzi mapema, tumalize silabasi mapema, alafu sasa wakati kama huu hata wenyewe wanaweza jifanyia mambo yao ya kwamba wanadurusu wenyewe na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo na vile vile walimu ni vizuri tunawapa wanafunzi pia, tunaweza tumia tu hata kwenye makundi, sasa hivi wajadili tu, si lazima tuingie darasani tukafunza, lakini tuna katika makundi tu, wakijadili makundini, wanajikuza wenyewe pia. Ndio sababu hata CBC inahimiza sana kujadiliana katika makundi, wanafunzi wanabadilishana mawazo na kadhalika na kadhalika.